Familia moja katika eneo la Kanamai, kaunti ya Kilifi inalilia haki baada ya watu wasiojulikana kuvamia makazi yao na kuyateketeza katika kile kinachodaiwa kuwa ni mzozo wa kipande cha ardhi ya ekari 77. Familia hiyo sasa inalilia haki na usalama, ikisema wanaishi kwa hofu na wasiwasi, kama anavyotueleza mwanahabari wetu Francis Mtalaki.
Ardhi ambao kulingana na familia hii wanadai kwamba wapo na ekari 77 na sasa wanataka haki, haki ambayo wamekuwa wakililia, na sasa wanasema kwamba wanaishi pia na wasiwasi.
Hii shamba ni ya ndugu yangu na ndugu yangu alikufa na amezikwa hapa hapa. Wifi yangu amekufa na amezikwa hapa hapa. Mi mwenyewe nimelelewa hapa kutoka 1969 mpaka hivi sasa niko hapa, na hii boma ni ya ndugu yangu. Sisi mabwenyenye ya mtaa huu ataka kutupokonya boma hapa, na watoto wako, watoto wa nyumba hii, na najua shamba ni ya baba yao. So tunaomba serikali aingilie kati, atusaidie. Hii boma ni ya Kiptoo, si ya watu wengine, ni ya ndugu yangu hii boma.
Juzi walifanya nini?
Juzi alivamiwa usiku, akaja akachoma nyumba, na tunashangaa serikali wako hapi kusaidia wale hawajiwezi, manake twaonekana sisi tunaonewa hapa.
Kwa majina naitwa Riziki Mwinyi Mohamed. Mimi ni mzaliwa wa hapa, natoka udogo wangu ninavyojua hii shamba ni ya Mnandi. Mpaka sasa nimeolewa kwa shamba hii boma ya Mnandi. Hapa ni haki ya watoto wangu. Sasa hii waleta vita vikubwa baina yake na watoto wangu.
Mnaishi na wasiwasi?
Ndiyo twaishi na wasiwasi kwa sababu juzi walikuja wakachoma nyumba, nikapigiwa simu usiku, tukaja hapa jana na tukahakikisha nyumba imechomwa. Sasa lazima tuwe na wasiwasi, hatujui kengine kitakachofuatia ni kipi.
Kwa majina naitwa Naomi Kombe. Mimi pia ni muolewa wa hapa. Kwa sahihi nimeolewa, niko na miaka 16 hapa. Na cha kushangaza ni kwamba hawa wavamizi wanapovamia wanasema ya kwamba Wanandi waende kwao. Serikali, kitu sisi tunaomba, si mimi mwenyewe ni Mijikenda, vijana wote katika boma hili wameoa Mijikenda na sisi tumezaa nao kama wasichana wa Kimijikenda. Leo hii wanaposema Wanandi waende kwao, hiyo ni ukabila, kwa sababu hata hao ambao wanalalamika wakisema wanavamia shamba ni lao, hakuna mwenye shares hapa hata mmoja wao.
Lakini kwa upande wa mambo ya ardhi eneo la Pwani, kuna watu wameitwa professional squatters ambao wanaungana, wanalipisha watu hela kwa ajili ya kuvamia mashamba ya wenyewe, na hawa wengine sehemu hizi wanaitwa timu shamba ambao wanahangaisha wananchi ambao wanamiliki ardhi zao. Kwa hivyo hili ni jambo ambalo limeonekana kwamba katika eneo la Kilifi, eneo la Mombasa, kuna watu kama hawa na wanafadhiliwa wengine na mabwanyenye fulani, ili mabwanyenye akitaka kununua shamba lako anawatuma ili aweze kupata shamba hilo kwa njia ya bei rahisi. Kwa hivyo ni swala ambalo katika eneo hili la Majengo, eneo la Mtwapa, kumekuwa na visa vingi ambavyo vinastahili viangaliwe kwa uhakika, na pia ni jambo ambalo ni la kiusalama, it's a security situation, kwa sababu kama sasa hii watu wanavamia, wengine wanaweza kuana, wanaweza kuleta mauaji.
Kutoka kaunti ya Kilifi, mimi ni Francis Mtalaki.